Tukigusia maswala ya uhifadhi wa mazingira ni kwamba wanaharakati wa mazingira wanaitaka serikali kusitisha matumizi ya nishati ya visukuku, ukipenda fossil fuel, na badala yake kuwekeza katika mipango endelevu ya kawi. Wakizungumza jijini Nairobi, wadau hao walisema kwamba bara Afrika linaathirika pakubwa na athari za mabadiliko ya tabianchi licha ya kuchangia kwa kiasi kidogo katika utoaji wa gesi zenye madhara duniani. Wakizungumza katika kampuni kubwa za kimataifa za kawi, walisema zinaendeleza miradi hatari ya nishati ya visukuku inayohatarisha mazingira na kuhujumu maendeleo endelevu. Walisema haya wakati wa mkutano uliolenga kupaza sauti ambayo walisema kwamba kuhusu wale wanaoathirika zaidi na mabadiliko ya tabia nchi, wakitaka watendewe haki ikiwemo kufidiwa.
We are here to call for a just transition towards renewable energy, and we are saying that fossil fuels has failed Africa and that we need an inclusive development where communities can be able to have access to energy that will allow them to develop. We are also reflecting on the various practices of these companies, the fact that they continue to destroy our ecosystems that we need for generations to come.
Our role as youths is to link back our cultural perspectives to what we define as development. So it's not only about economic progression, but also supposed to be human development. And the fact that even in our sacred traditions and our sacred faiths, we are still being oppressed by multinational corporations that seek to exploit our vulnerabilities for their own profits. This is our time as African youths to enhance the spirit of Pan-Africanism.
Every time we hear these organizations talking of compensating Africa, but we don't see what's being compensated. And sometimes we hear that our governments are given money, but we don't see that money. So we must be vigilant, we must stand to be counted, and we must stand for justice and speak to justice to make sure that Africa is free of corruption as far as climate justice is concerned.